Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin. Alqailu man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Tumemaliza mlango wa faslun fi salati al-eidain. Leo hii tutaanza mlango faslun fi salati al-kusufi wal khusufi. Ama mlango mwingine unasema faslun fi salati al-kusufain, lakini al-asah, yani sahihi zaidi ni mtu aseme faslun fi salati al-kusufi shamsi, kusufi lishamsi wa kusufi lilqamar. Faslun fi salati al-kusufi wal khusufi. Huu ni mlango katika swala ya kusufi, ya kupatwa kwa jua, wa khusufi lilqamar, na kupatwa kwa mwezi. Anasema katika Abi Shujai musannif, wa salatu al-kusufi sunnatun muakkadatun, na hii swala ya kupatwa ni miongoni mwa sunna zenye kukokotezwa, ni miongoni mwa sunna zenye kutiliwa mkazo. Hii salatul kusufi, al-kusuf wal khusuf, kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi. Musannif anasema wa salatul kusufi, na hii swala ya kupatwa, sunnatun muakkadatun, ni sunna zenye kukokotezwa, ay sunna zenye kutiliwa mkazo. Fa in fatat, basi swala kama hii mtu ikimfutu, yani ikimpita, akikosa swala kama hii katika wakati wake, lam tuqdha, hailipwi sala kama hii. Tofauti na sunna nyingine. Sunna nyingine zinalipwa, hata hizi kablia na baadia pia hulipwa. Kwa hiyo msanifu hapa anasema fa in fatat, basi sala kama hizi ya kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi mtu zikimpita, lam tuqdha, hiyo sala ya kusuf na khusuf mtu ikimpita, fa in fatat, ikimfutu, lam tuqdha, hailipwi hiyo sala. Wayusalli likusufi shamsi, na ataswali kwa kupatwa kwa jua, wa khusufi alqamari, na kupatwa kwa mwezi, rak'ataini, rakaa mbili. Hii ina namna tatu Sala kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi ina namna tatu, yani anwa'i tatu namna ya kusali kwake, kusaliwa kwake. Tataja huko mbele. Anasema fi kulli rak'atin, katika kila rakaa, qiyamani, visimamo viwili, yutilu alqira'ata, anarefusha au yutilu alqira'ata, anarefusha kisomo, fihima, katika hizo rakaa mbili. Sawa? Yutilu alqira'ata, anarefusha kisomo, fihima, katika hizo rakaa mbili, katika hivyo visimamo viwili. Yutilu alqira'ata, anarefusha kisomo, fihima, katika hivyo visimamo viwili. Anasema wa khusufi alqamari rak'ataini, wa khusufi alqamari rak'ataini, rakaa mbili, fi kulli rak'atin, katika kila rakaa, qiyamani, visimamo viwili. Yutilu alqira'ata, atarefusha kisomo au anarefusha kisomo, fihima, katika hivyo visimamo viwili. Wa rukuani, na rukuu mbili. Yutilu tasbiha, anarefusha vile vile tasbih, fihima, ndani ya hizo rukuu mbili. Duna sujudi, pasina kurefusha katika sujudi. Hii kurefusha hapa akasema katika visimamo viwili, qiyamani, yutilu alqira'ata fihima, anarefusha kisomo ndani yake. Wa rukuani, na vile vile rukuu mbili, yutilu tasbiha fihima, anarefusha tasbihi ndani ya hizo rukuu mbili. Duna sujudi, isiyokuwa kusujuda, yani kwenye kusijida hatorefusha. Wa yaktubu ba'dahuma, na anahutubu baada ya hizo rakaa mbili, khutbataini, khutba mbili. Wa yaktubu ba'dahuma, na anahutubu baada ya hizo rakaa mbili, khutbataini, khutba mbili. Wa yusirru fil kusufi, Wa yusirru fi kusufi shamsi, na atasoma kwa siri katika kupatwa kwa jua.
Atasoma kwa siri katika kupatwa kwa jua, kama swala ya dhuhuri inavyoswaliwa au swala ya alasiri inavyoswaliwa, inasoma kwa siri. Kwa hiyo na hii kusufi shamsi, kupatwa kwa jua, maana yake muda mchana. Kwa hiyo wayusirru fi kusufi shamsi, na atasoma kwa siri katika kupatwa kwa jua. Wayajharu fi khusufi alqamari, na vile vile hujihirishwa katika kupatwa kwa mwezi. Tupo. Anasema katika Ibn Qasim, mwanzo kwa tunasoma Abi Shujaa ya Ghaya, sasa hivi anaeleza katika Fathul Qarib Ibn Qasim, faslun fi salati al-kusufi wal khusufi wa salatu al-kusufi lishamsi, na sala ya kupatwa kwa jua, wa salatu al-khusufi lilqamari, na sala ya kupatwa kwa mwezi. Kullu minhuma, zote hizo mbili, yani kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi, sunnatun muakkadatun, ni sunna zenye kukokotezwa, ni sunna zenye kutiliwa mkazo. Fa in fatat, basi zikimfutu mtu hizo sala mbili, kusuf, kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi, lam tuqdha, hazilipwi. Ay lam yushra'u qada'uha, haikuwekiwa sheria kwa hii swala inalipwa. Sawa. Wayusalli likusufi shamsi, na vile vile atasali kwa kupatwa kwa jua, wa khusufi alqamari, na kupatwa kwa mwezi, rak'ataini, rakaa mbili. Yuhrimu biniyati salati alkusufi, anatiania au anahirimia kwa nia ya swala ya kupatwa. Ama kupatwa kwa jua atasema kusufi shamsi, kupatwa kwa mwezi khusufi alqamar. Thumma ba'da aliftitahi, kisha baada ya kushaingia katika sala dua aliftitah wa ta'awudhi, na vile vile ataleta a'udhu billahi minash shaitani rajim baada dua aliftitah, wajjahtu wajhi amala Allahu akbar kabira alhamdulillah kathira, mpaka mwisho. Wa ta'awudhi, na atapiga a'udhu billahi minash shaitani rajim baada dua aliftitah. Yaqra'u al-fatihata, anasoma suratul Fatiha, wa yarka'u, na anarukuu. Hii dua taawudh inakuwa kwa siri. Anasema katika Zubad, wa fi kulli rak'atin ta'awudhun yusar, katika kila rakaa mtu anafaa kuleta a'udhu billahi minash shaitani rajim, sio rakaa mwanzo tu. Katika kila rakaa mtu akija juu aanze a'udhu billahi minash shaitani rajim, lakini kwa siri, tofauti na sura watu wakasikia jahran au wakasikia mtu pembeni yake. Kwa hiyo a'udhu billahi minash shaitani rajim inakuwa kwa siri. Anasema yaqra'u al-Fatihata, anasoma suratul Fatiha, wa yarka'u, na vile vile anarukuu. Thumma yarfa'u ra'sahu, kisha anainua kichwa chake, min arruku'i, kutoka katika rukuu. Thumma ya'tadilu, kisha analingana au anaitadili. Thumma yaqra'u al-Fatihata thaniyan, kisha anasoma suratul Fatiha mara pili. Tumesema hii salatul kusuf, hizi swala za kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi zipo namna tatu, namna kusaliwa kwake. Miongoni mwa hizo namna tatu, hii ndio namna yake ya tatu ambayo ndio refu hii. Sawa, tutastaja nyingine mbili. Anasema thumma yarka'u thaniyan, kisha anarukuu mara ya pili. Akhaffa min alladhi qablahu, yani anafupisha, yani min alladhi qablahu, ile ambayo imepita kabla yake. Thumma ya'tadilu thaniyan, kisha anaitadili mara pili. Huku juu kasema wa rukuani, na rukuu mbili. Yutilu tasbiha fihima, anarefusha tasbihi ndani yake. Tupo. Kwa hiyo hapa anasema thumma yarka'u thaniyan akhaffa min alladhi qablahu, kisha anarukuu mara pili. Kwa hiyo rukuu ya kwanza inakuwa ndefu, ya pili inakuwa fupi kidogo, yani anaifupisha kidogo, asirefushe kama rukuu ya mwanzo. Thumma ya'tadilu thaniyan, kisha analingana mara pili, kisha anaitadili mara pili. Thumma yasjudu sajdataini, kisha anasujudu sijida mbili, bitumaninatin, kwa utulivu, fil kulli, katika zote za katika rukuu zote kunahitajika tumanina, itidali, tumanina katika sijida, sijida mbili tumanina vile vile. Thumma yusalli rak'atan thaniyatan, kisha anasali rakaa ya pili, biqiyamaini, vile vile rakaa ya pili kwa visimamo viwili.
Wa qira'ataini, na visomo viwili. Yani maana yake akishaswali raka ya kwanza anasoma suratul Fatiha kisha anasoma sura. Italetwa pia hiyo sura kwa sababu hapa amesema msanifu afaa kurefusha visomo. Fi kulli rak'atin qiyamani yutilu alqira'ata fihima, sio? Kwa hiyo ataleta hii yutilu alqira'ata fihima kadri yake, yani vipi anarefusha, kiwango gani ama sura gani atasoma ili kulingana hiyo kurefusha kwao, kadri yake, yani huko kurefusha. Kwa hiyo anasema, kwa hiyo akishasujudu raka ya kwanza anarudi juu kisimamo cha pili, baada ya kusoma sura, baada ya kusoma suratul Fatiha na kuleta sura, sio? Kwa hiyo na kisimamo cha pili vile vile atasoma suratul Fatiha na ataleta na sura. Anasema wa qira'ataini wa ruku'aini, katika hiyo raka ya pili vile vile kuna visimamo viwili, wa qira'ataini na visomo viwili, wa ruku'aini na vile vile kuna rukuu mbili, wa i'tidalaini na vile vile kuna kuitadili kulingana mara mbili, wa sujudaini na kusujudu mara mbili. Wa hadha maana qawlihi, na hii ni maana kauli yake musannifu, fi kulli rak'atin, katika kila rakaa, minhuma, katika hizo rakaa mbili ndani yake qiyamani, visimamo viwili, yutilu alqira'ata fihima, anarefusha kisomo ndani yake, kama sayati, kama vile itakuja huko kurefusha kisomo. Wa fi kulli rak'atin, na katika kila rakaa, rukuani, rukuu mbili, yutilu tasbiha fihima, anarefusha tasbihi ndani yake katika hizo rukuu mbili, duna sujudi, pasina kusujudu. Yani mtu akisujudu katika rukuu analeta tasbih, anarefusha ndani yake, lakini katika sijda harefushi tasbih. Fala yutawiluhu, katika sijda hatorefusha hizo tasbihi. Anasema fi kulli rak'atin, katika kila rakaa, rukuani, rukuu mbili, yutilu tasbiha fihima, anarefusha tasbihi ndani yake hizo rukuu mbili, duna sujudi, pasina kurefusha katika sijda. Anasema fala yutawiluhu, hatorefusha hizo tasbihi katika sijda. Anasema wa huwa ahadu wajhaini, nao ni moja wa njia mbili, lakini sahiha, lakini sahiha annahu yutawiluhu. Sawa, katika sijda mbili kuna kurefusha na kuna kutorefusha. Ahadu wajhaini, kuna njia mbili. Kwa hiyo katika njia iliyokuwa sahihi annahu yutawiluhu, katika sijda pia anarefusha hizo tasbih. Tupo. Lakini sahiha, lakini sahihi, sahihi ya nini hiyo ambayo wamesema duna sujudi fala yutawiluhu, hatarefusha tasbihi katika sijda. Asema sahih, lakini sahiha annahu yutawiluhu, lakini sahihi kwa yeye yutawiluhu, atarefusha tasbihi katika sijda pia vile vile. Nahwa rukui, mfano kwenye rukuu vile vile, alladhi qablahu, iliyokuwa kabla yake. Wa yaktubu al-imamu ba'dahuma, na anahutubu imamu baada yake, baada hizo mbili raka mbili, na anahutubu. Wa yaktubu al-imamu, na anahutubu imamu ba'dahuma, baada hizo raka mbili. La, wa yaktubu al-imamu, na anahutubu imamu ba'dahuma, baada yake, ay baada salati al-kusuf wal-khusuf, anahutubu imamu baada hiyo salatu al-khusuf na salatu al-kusuf. Khutbataini, khutba mbili, ka khutbatay aljum'ati, kama khutba ya Ijumaa. Tupo. Kwa hiyo baada ya kusali raka mbili katika salatu kusufi wal khusuf, kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi, atasimama khatibu atahutubu khutba mbili kama khutba ya Ijumaa, fil arkani, katika nguzo, wa shuruti na shurut, wa yahuthu nnasa, na atawahimiza watu, fil khutbataini, katika hizo khutba mbili, ala taubati, juu ya kutubu, minadhunubi, kutokana na madhambi. Kwa hiyo akishasali raka mbili katika kupatwa jua na mwezi, khatibu atasimama ataleta khutba mbili, na msanifu anasema na atawahimiza watu katika hizo khutba mbili, ala taubati, katika kufanya tauba, minadhunubi, kutokana na madhambi. Awahimiza watu wafanye tauba, watu ambao wamedhulumiana, mtu amrudishie alichomdhulumu mwenzake, na tauba ina sharti zake.
Katika Zuba anasema tahqiquha iqla'uhu fil hali wa azmi tarki al-audi biistiqbali wa in ta'allaqat bihaqqi adami labudda min tabri'atin bidhimami. Anasema shuruti zake za tauba, kwanza tahqiquha iqla'uhu fil hali, kuhakikisha hiyo tauba. Mtu amefanya makosa, amefanya madhambi, kuhakikisha iqla'uhu fil hali, pale pale amejua kwa hili ni kosa, aache. Sio mtu, Mwenyezi Mungu atuepushie, mtu anatumia hizi naitwaje vitu vya kulevya hizi, anatumia kisha anasema mimi natubu. Unatubu alafu bado kuna mtungi mkononi. Kwa hiyo unapotia nia ya kutubu pale pale, tahqiquha iqla'uhu fil hali, pale pale uache. Wa azmi tarki al-audi fi istiqbali, na awe na azma kuacha, awe na azma kutokurudia tena. Wa azmi tarki al-audi fi istiqbali, na awe na azma kutokurudia fi istiqbali, katika muda wa mbele, mustakbal. Anasema wa in ta'allaqat bihaqqi adami, na vile vile katika tauba kitu umefanya kimefungamana na haki ya binadamu. Wa in ta'allaqat bihaqqi adami, na ikiwa hiyo tauba unataka kufanya tauba kitu kimefungamana na binadamu, haki ya binadamu, la budda min tabri'ati min dhimami, hapana budi kukirudisha kile kitu katika dhima, yani kukitoa kile kitu katika dhima. Sawa, mtu umemchukulia mtu nyumba, kiwanja, kwa hiyo kisha unasema mimi natubu, kisha kile kiwanja bado unacho. Mimi nimetubu, kisha kiwanja cha mtu ulichomdhulumu bado unacho. Hapana, hiyo unataka kutubu. Anasema wa in ta'allaqat bihaqqi adami, na ikifungamana hiyo unataka kutubu, iliyokosa ama dhambi unataka kutubu, imefungamana haki ya binadamu, la budda min tabri'ati min dhimami, yani ujisafishe na ile kitu, umrudishie kitu chake, utoke katika dhima yako. Ukitoa kile kitu katika dhima yako, maana kama umemdhulumu mtu nyumba, umempokonya mtu gari, umrudishie, ndio tauba yake. Naam, anasema wayahuthu nnasa, na atawahimiza watu fil khutbataini, katika hizo khutba mbili, ala taubati, atawahimiza katika nini? Katika tauba, minadhunubi, kutokana na madhambi, wa ala fi'li alkhair, na vile vile atawahimiza watu katika kufanya kheri, min sadaqatin, katika kutoa sadaka, kheri zenyewe hizo katika kutoa sadaka, wa itqin, na kuacha shingo huru, yani kuacha watumwa. Mtu anamtuma anamiliki, imamu awahimize, wa khatib awahimize watu kufanya vitu vya kheri, kama alivyowahimiza kufanya tauba, kuacha vitu, kuacha mambo ya madhambi, vile vile wahimize watu katika kufanya kheri kama kutoa sadaka, amesema wa itqin, na kuacha watu shingo huru. Mtu anamtumwa kisha akamwambia nimekuacha shingo huru, yani nimekuacha, yani wewe kuanzia leo ni huru. Wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo mambo ya kheri. Hapo mambo ya kheri hapo mingi. Anasema wayusirru bilqiraati, na vile vile atafanya kwa siri katika kisomo, fi kusufi shamsi, katika kupatwa kwa jua, katika kupatwa kwa jua kisomo chake itakuwa kwa siri. Maana yake kama imamu anaswalisha itakuwa kwa siri, imamu hafanyi jahri kama tunavyoswali dhuhuri na alasiri. Anasema yusirru bilqiraati, na atafanya siri katika kisomo, fi kusufi shamsi, katika kupatwa kwa jua. Wayajharu bilqiraati, na vile vile anajihirisha katika kisomo, fi khusufi alqamari, katika kupatwa kwa mwezi, kama tunavyosoma hivi magharibi na isha tunavyosali, imamu anatoa sauti waladhdallin, maamuma amin, sawa. Anasema watafutu salatu kusufi shamsi, na hizi swala pia mtu huzikosa na wakati wake maanake. Watafutu salatu kusufi shamsi, na inafutu au na itamfutu mtu swala ya kupatwa kwa jua, binjilai lilmunkasifi, kwa kuachiliwa jua limepatwa, linapoachiliwa jua swala tumeikosa, imekosekana hapo. Anasema bighurubiha kasifatan, na kuchewa kwa jua au kuzama kwa jua hali ya kuwa limepatwa. Yaani imefika jioni jua limepatwa bado sisi hatukuswali mpaka jua lishazama, lishakuja mwezi tayari, magharibi ishaingia, jua lishazama, swala pia tushaikosa. Hata kama limezama hali ya kuwa limepatwa vile vile, bwana jua limepatwa limezama, tushaikosa swala.
Anasema watafutu salatu kusufi shamsi, na inafutu sala ya kupatwa kwa jua, binjila'in lilmunkasifi, kwa kuachiliwa lile jua, jua limepatwa. Maadamu hatukuswali muda ule jua limepatwa mpaka jua likaachiliwa, swala tushaikosa, wala hailipwi. Tumesema swala hii, tumesema huku nyuma, fa in fatat hadhihi salatu lam tuqda, hailipwi swala. Anasema bighurubiha kasifatan, na vile vile inakosekana hii swala ama inamfutu mtu hii swala. Ya kwanza ikiachiliwa jua, ya pili likizama jua hali ya kuwa limepatwa, jua limepatwa, ikafika magharibi jua limezama hali ya kuwa limepatwa vile vile, swala hatuiswali, tumeshaikosa na wala hailipwi vile vile. Anasema watafutu salatu khusufi alqamari, na vile vile nafutu swala ya kupatwa kwa mwezi bil injilai, kwa kuachiliwa mwezi, wa tului shamsi, na kuchomoza kwa jua asubuhi, La bitului alfajri, sio kwa kuchomoza alfajiri. Sawa. Wakati wa kupatwa kwa mwezi wakati wake unatoka muda gani? Sio kwa kuchomoza alfajiri. Sema alfajiri imeingia alfajiri ya kweli, kwa hiyo muda nini umetoka? La, bado ina tufutu sala. Anasema kwa kuchomoza jua. Sawa. La bitului alfajri, sio kwa kuchomoza alfajiri, wala bighurubihi khasifan, wala pia kuzama kwake lile jua hali ya mwezi hali ya kuwa umepatwa. Wala bighurubihi khasifan. Anasema hizi mbili, la bitului alfajri wala bighurubihi khasifan fala tafutu salatu. Sawa, hizi mbili. Anasema inafutu swala ya mwezi, kupatwa kwa mwezi ukiachiliwa mwezi, ya kwanza. Ya pili anasema watului shamsi, na kuchomoza kwa jua. Swala ya kupatwa kwa mwezi itakuwa tumeikosa, imetoka wakati wake. Kisha musannif anasema la bitului alfajri, sio kwa kuchomoza alfajiri, wala bighurubihi khasifan, wala kuzama kwake ule mwezi. Sawa, khasifan aliyakuwa umepatwa vile vile, mwezi ikawa hauonekani tena, umeshaondoka, tuseme swala imepita. La, anasema fala tafutu salatu, basi hazitotufutu swala. Hapa ameeleza katika Ibn Qasim, lakini hakuleta anwai zake tatu zile nilivyokutajieni, na wala hakuleta qiraat, yani kiwango cha sura ambazo zinatakiwa kusomwa ndani yake, ni urefu wa sura kadri ya kiwango chake ili kurefusha. Anasema hukmuha, shatangulia kutaja, anasema hukmuha sunnatun muakkadatun, hukmu yake ni sunna yenye kukokotezwa, walau limunfaridina. Swala hii mtu anaswali japokuwa peke yake. Wa yukrahu tarkuha, na ni makruhu kuiacha hiyo swala, makruhu kuiacha hiyo swala. Sawa. Wa yukrahu tarkuha, na swala hiyo ya kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi kuiacha ni makruhu. Makruhu ni ipi? Katika Zuba anasema wafa'ilul makruhi lam yu'adhabi bal in yakuffa limtithali yuthabi, mtu mwenye kufanya makruhu haadhibiwi, lakini akiliacha jambo kama hilo, yani akatoka nalo jambo kama hilo, yuthabi, anapata thawabu. Kwa hiyo na hapa pia mtu kuacha swala hizi ni makruhu, haimaanishi lakini atakuwa anapata dhambi. Wafa'ilul makruhi lam yu'adhabi bal in yakuffa limtithali yuthabi, akiwa na swala anapata thawabu, atapata thawabu kuacha ile makruhu na atapata thawabu kuiswali hiyo swala yenyewe. Anasema watusannu jama'atan, na usuniwa jamaa fil masjidi, katika msikiti. Wa indhaqa, na ikiwa katika msikiti umekuwa labda nafasi ndogo, sawa. Anasema wa indhaqa yusannu, inasuniwa kusali katika msikitini. Wa indhaqa, hata ikiwa nafasi ndogo bado inasuniwa kusaliwa msikitini, Kwa sababu anasema lianna alkhuruja ila saharai, kwa kuwa huku kutoka mpaka kwenda kwenye sahara, makawanda, viwanja, huenda wakaikosa swala. Sawa. Anasema wa waktuha, na wakati wake, yadkhulu fihima, unaingia wakati wake katika hizo kupata kwa jua na kupata kwa mwezi, bibtidai taghayyuri, kuanza kubadilika. Wakati wake unaanza muda gani? Bibtidai taghayyuri, kuanza kule kubadilika. Kama jua limepatwa, mwezi umepatwa, wakati wake unaanza wapi? Wakati wa kuswali yani. Bibtidai taghayyuri, kuanza kubadilika, yale mabadiliko akianza tu, kwa hiyo muda wa kuswali unaanza hapo.
Asema wa yakhruju fil kusufi bil injilai, na vile unatoka wakati wa kuswali, wakati wa kupatwa, bil injilai wa bighurubi shamsi kasifatan. Shatangulia kusema hizo. Sawa? Hii zamani hii kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi zote ni aya za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameziweka, sio kuna watu wengine wanasema kwa ajili ya amekufa mtu au amezaliwa mtu, sawa? Watu mingi hapo watu wanasema kafa fulani kwa hiyo jua limepatwa, ama kazaliwa fulani jua limepatwa, au mwezi umepatwa. Kwa hiyo hivi vyote ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ameviweka. Na pia huko zamani kulikuwa na watu wanaabudu jua, wanaabudu mwezi, sawa? Kwa hiyo anasema wa khabarun, na habari, inna shamsa, hakika jua, wal qamara, na mwezi, ayatani min ayati llahi, ni aya mbili au ni dalili mbili. Aya tutasema dalili ama aya nini? Min ayati llahi, kutokana na aya za Mwenyezi Mungu. La yankasifani, havipatwi hiyo mwezi na jua, limauti ahadin, kwa kufa mtu, wala li hayatihi, wala mtu kuwa na uhai wake au kuzaliwa kwake. Ni tuseme mtu kazaliwa ndio jua limepatwa. Fa idha raaitum dhalika fasallu, mkiona hilo basi salini. Wad'u hatta yankashifa, mswali mpaka itakapoondoka, itakapofunguka mambo kama hayo. Anasema hikma yake hii swala ya kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi, tambihun, kuwatanabihisha ubadi shamsi, waabudu watu wanaoabudu jua, wa ubadi alqamari, na vile vile wanaoabudu mwezi. Tangulia kusema kuna watu walikuwa wakiabudu jua, wakiabudu mwezi. Kwa hiyo hikma yake hii kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi, tambihu ubadi shamsi wal qamari, ni kuwatanabahisha wanaoabudu mwezi na wanaoabudu jua, ala annahuma, kuwa huo mwezi na jua, musakharani muzallalani, sawa, ni vitu vidhalilifu, yani bado viko chini kwa Mwenyezi Mungu, sawa. Walau kana ilahaini, lao ingelikuwa huo mwezi na jua ni miungu miwili, la dafa'a an-naqsa an nafsihima, wengejilinda na upungufu na nafsi zao, sawa. Kama vile katika sifa za Mwenyezi Mungu tunasema walmustahilu dhiddu kulli wajib. Mwenyezi Mungu ana sifa zake hizo, na katika kila sifa yake vile vile na kinyume chake, sawa. Kama alqudratu, uwezo wa Mwenyezi Mungu, kinyume chake alajzu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kila sifa yake na kinyume chake. Walmustahilu dhiddu kulli wajibi fahfadh li 50 bihukmin wajibi. Kwa hiyo kila sifa ya Mwenyezi Mungu ina kinyume chake vile vile. Ikiwa Mwenyezi Mungu ni muweza, basi kinyume chake itakuwa Mwenyezi Mungu mwenye kuemewa, hakuna hiyo, sawa. Ikiwa Mwenyezi Mungu mwenye kuona, kinyume chake kuona kutokuona, Mwenyezi Mungu hana, Mwenyezi Mungu mwenye kuona. Kwa hiyo zile hukumu zake katika akida ameelezwa, almustahilu dhiddu kulli wajibi fafadh li 50 bihukmin wajibi. Kwa hiyo katika hikma yake hii kupata mwezi na jua, hikma yake ni hiyo kwa wale wanaoabudu mwezi na wanaoabudu jua, sawa. Anasema kaifiyatu salatiha laha thalathatu kaifiyatin, tumesema tutataja namna zake. Kwa hiyo miongoni mwa namna zake hii kupata kwa jua na kupata kwa mwezi, swala zake na namna tatu. Alula, namna ya kwanza. Alula, namna ya kwanza, an tusalla rak'ataini, kuswaliwa rakaa mbili, kasunnati subhi min ghairi tatwilina. Hii swala ya kupata kwa jua na swala ya kupata kwa mwezi tumesema na namna tatu, anwai tatu za kuswali kwake, kuswaliwa kwake. Kwa hiyo tumesema nau ya kwanza ndio hii anataja musannif, anasema an tusalla rak'ataini, kuswaliwa rakaa mbili, kasunnati subhi, kama sunna ya subuhi, min ghairi tatwilin, pasina kurefusha, kama sunna ya subuhi. Sunna ya subuhi hazina kisimamo viwili, haina visomo viwili, haina rukuu mbili, haina sijida, inayo sijida mbili. Ndugu sema haina sijida mbili pia. Kwa hiyo an tusalla rak'ataini ka sunnati subhi min ghairi tatwilin, pasina kurefusha. Athaniyatu, namna ya pili ya kusaliwa sala ya kupata kwa jua kupata kwa mwezi, an tusalla rak'ataini, kusaliwa rakaa mbili, min ghairi tatwilin, pasina kurefusha.
Lakini hii tofauti na kwanza. Kwa sababu gani hii? Biziadati ruku'in, kwa kuzidisha rukuu, tusaliwa rukuu mbili kama ile ya mwanzo tulioitaja, ile ya urefu ile, kusaliwa rukuu mbili na visimamo viwili na rukuu mbili, kisha utwili alqira'a ndani yake, sio tupo? Lakini hii anasema unasaliwa rukuu mbili, visimamo viwili, sijida mbili vile vile, lakini hurefushi visomo ndani yake. Anasema antusalla rak'atayn, kusaliwa rakaa mbili, min ghairi tatwilin, pasina kurefushwa, bi ziyadati ruku'in, kwa kuzidisha rukuu, maana yake rukuu mara mbili, wa qiyamin, na vile vile visimamo vitakuwa viwili, fi kulli rak'atin, katika kila rakaa. Fayakunu fi kulli rak'atin, itakuwa katika kila rakaa qiyamani, visimamo viwili, qira'atani, visomo viwili ndani ya visimamo viwili, wa ruku'ani, na vile vile rukuu mbili. Qiyamani vipi visimamo viwili? Mtu atasali, piga takbira, atasoma dua al-istiftah, atapiga ta'awudh, atasoma suratul Fatiha, atasoma sura. Sawa? Baada ya kumaliza sura atarukuu. Baada ya kurukuu ataleta tasbihi, kisha atainuka, atasoma tena suratul Fatiha, hatoleta zile istiftah, ta'awudh ataleta iftitah ile katika rakaa ya kwanza tu mwanzo baada ya takbira. Kwa hiyo akishainuka itakuwa kisimamo cha pili kile, atasoma suratul Fatiha, atasoma sura, kisha atarukuu mara ya pili, kisha akija juu tena ataenda chini, itakuwa tayari visimamo viwili, rukuu mbili na visomo viwili ndani yake. Anasema warukuani, na vile vile rukuu mbili. Watajibu qira'atul Fatihati, na itajibu na itampasa mtu kusoma suratul Fatiha katika hiyo kisimamo cha pili. Fi kulli qiyamin, katika kila kisimamo inampasa mtu wajibu kusoma suratul Fatiha. Sawa. Athalithu, naui ya tatu. Hii naui ya tatu ndio ipo katika Abi Shujaa na Ibn Qasim ambao tumesoma. Asma wahiya al-akmalu, nao ni ukamilifu zaidi. Wahiya al-akmalu, nao ni ukamilifu na hizi mbili zilizopita. Hapo msanifu ametaja ile akmal ambayo ni ya ukamilifu. Anasema antusalla rak'ataini, kusaliwa raka mbili, kalkaifiyati thaniyati, kama namna ya pili tulioitaja. Walakin ma'a tatwili fil qiyamati, lakini pamoja na kurefusha katika visimamo, bilqiraati na visomo, bilqiraati na visomo, watatwili fi rukuati, na kurefusha katika rukuu, wasajdati, na sijda mbili zile na sajda zake, bitasbihi, kwa tasbih. Tupo katika hizo anwaa zake. Tumesema nau ya kwanza katika swala kupata kwa jua na swala kupata kwa mwezi itaswaliwa kama sunna ya alfajiri, kama rakaa mbili za alfajiri, zile sunna za alfajiri, pasina visimamo viwili, pasina rukuu mbili, sawa, pasina visomo viwili. Kisha nau ya pili anasema itaswaliwa pamoja na visimamo viwili, visomo viwili, rukuu mbili, lakini pasina kurefusha, sawa. Nau ya tatu, wahiya al-akmalu an tusalla rak'atayn, kusaliwa raka mbili, kalkaifiyati thaniyati, kama namna ya pili ambayo tumeitaja. Namna ya pili tumesema raka mbili, visimamo viwili, viraa viwili, lakini urefushi. Kwa hiyo hii anasema kal kaifiyati thaniyati, kama namna ya pili, walakin, lakini ma'a tatwili fil qiyamati, pamoja na kurefusha katika visimamo, bilqiraati, kurefusha visomo, watatwili fi rukuati, watatwili fi rukuati, na kurefusha katika rukuu, wasajdati, na sajda zake, bitasbihi, kwa tasbihi. Anasema miqdaru tatwili fil qiyami, viwango hivi ambavyo tumesema vitatajwa, miqdari yake, viwango vyake kurefusha, fil qiyami, katika visimamo, katika kisimamo. Alqiyamu alawwalu, kisimamo cha kwanza, min arrak'ati alula, katika rakaa ya kwanza. Hii tunahitaji hii nao ya tatu ya sala, wa hiya al-akmal tulitaja, ambayo imetajwa katika Ibn Qasim na Abi Shujaa. Anasema alqiyamu alawwalu, kisimamo cha kwanza, min arruku'i alula, kutoka rukuu ya kwanza, suratul Baqara, sura ya Baqara, kusoma suratul Baqara ndani yake katika nau ya kurefusha, kusoma suratul Baqara au qadruha, au kadri yake, au kusoma sura nyingine lakini ina aya ama kiwango chake kama suratul Baqara. Sawa. Alqiyamu thaniya, kisimamo cha pili. Alqiyamu thaniya, kisimamo cha pili, min arrak'ati alula, kutoka raka ya kwanza, suratu Ali Imran, sura Ali Imran, au qadruha, au kiwango chake pia, kusoma sura lakini na aya idadi yake kama aya ya suratul Baqara, suratul Ali Imran. Sawa. Kisimamo cha kwanza suratul Baqara.
Kisimamo cha pili Al Imran, nashuka hiyo. Anasema alqiyamu alula fi raka min arrak'ati athaniya, kisimamo cha kwanza katika rakaa ya pili Suratul Nisa'i, Suratul Nisa'i au qadruha, au kadri yake. Alqiyamu thani min arrak'ati athaniya Suratul Maida au qadruha. Tupo. Kwa hiyo katika rakaa ya kwanza kisimamo cha kwanza Suratul Baqara au qadruha, au kusoma sura nyingine lakini kadri yake kama Suratul Baqara. Kisimamo cha pili katika rakaa ya kwanza, tumesema katika rakaa ya kwanza kuna visimamo viwili. Kwa hiyo katika kisimamo cha pili atasoma Suratul Ali Imran au qadruha, au kadri yake. Kisimamo cha kwanza katika rakaa ya pili anasoma Suratul Nisa'i, Suratul Nisa'i ndani yake au qadruha, au kadri yake. Yaani anasoma sura nyingine lakini idadi ya aya zikurubiane na idadi za Suratul Nisa'i. Anasema alqiyamu thani min arrak'ati thani, kisimamo cha pili katika rakaa ya pili Suratul Baqara, Suratul Baqara au qadruha, au kadri yake. Tumefahamiana katika visomo. Anasema miqdaru tatwili fi rukuati wa mithluhu fi sajdati. Anasema kiwango ambavyo vimewekwa na wanazuoni katika rukuu zile, tumesema kurefusha. Wa mithluhu fi sajdati, vipi kurefusha au kiwango gani kimewekwa hapo ijulikane hapa imerefushwa. Anasema arrukuu alawwal, rukuu ya kwanza, min arrak'ati alula, kutoka katika rakaa ya kwanza, biqadri mi'ati ayatin min surati al-Baqara, kiwango cha sura cha aya 100 katika suratul Baqara. Tupo sema ulete tasbihi kwa kadri ya suratul Baqara aya 100, kwa kadri ya aya 100 katika suratul Baqara. Sawa. Arrukuu thani min arrak'ati alula, rukuu ya pili katika rakaa ya kwanza. Tumesema rakaa ya kwanza ina visimamo viwili, viraa viwili na rukuu mbili. Kwa hiyo rukuu ya kwanza analeta tasbihi biqadri mi'ati ayatin min surati al-Baqara. Na kisimamo cha pili, rukuu ya pili anasema biqadri 80 ayatan minha, kwa kadri ya 80 aya minha. Hii dhamira inarudi katika suratul Baqara, kama aya 80 alete tasbihi mpaka ajue hapa hizi zimelingana na aya 80 katika suratul Baqara. Anasema ar-rukuu al-awwal min ar-rak'ati ath-thaniyati, rukuu ya kwanza katika rakaa ya pili, biqadri 70 ayatan minha, kwa kadri ya aya 70 minha katika suratul Baqara. Ar-rukuu athani min ar-rak'ati ath-thaniyati, rukuu ya pili katika rakaa ya pili, biqadri 50 ayatan, kwa kadri ya aya 50 minha katika suratul Baqara. Sawa. Anasema hizo tuzitaje hizi patumalizia tena. Anasema masailun fil kusufaini, masaili katika kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi. Yusannu al-ghuslu, inasuniwa ndani yake. Anasema yusannu al-ghuslu laha, inasuniwa kuswali kupatwa kwa mwezi, kuoga yani kupatwa kwa mwezi na kupatwa kwa jua. La atazayunu, sio kujipamba, lakini inasuniwa kuoga lakini pasina kujipamba. Anasema yusannu aljahru fil khusufi alqamari, anasema inasuniwa kujihirisha katika kupatwa kwa mwezi. Wal israru fi kusufi shamsi. Kwa hiyo hii kupatwa kwa jua tukisema vile kufanya kwa siri, kumbe ni sunna zile. Sawa, tumetangulia kusema waljahru fi qira'ati alkhusufi liqamarin wa sirru lilkhusufi katika Zubar. Kwa hiyo hapa ndo anaeleza, anasema yusannu, inasuniwa aljahru fi khusufi alqamari, kujihirisha katika kupatwa kwa mwezi, walisraru fi kusufi shamsi, na vile vile kufanya siri katika kupatwa kwa jua. Yusannu. Anasema yusannu an yaktuba alimamu khutbataini, vile vile usuniwa akhutubu imamu khutba mbili. Sawa, pia sunna khutubu imamu khutba mbili baada salati, baada ya sala. Yahuthu fihima, anawahimiza watu ndani yake, ala alkhairi, katika kufanya khairi, min taubatin wa sadaqatin, katika kufanya tauba, wa sadaqatin na sadaqa, wa ghairi dhalika, mengine wasiokuwa hayo. Wa hiya ka khutbati aljum'ati, nayo ni kama khutba ya Ijumaa, fil arkani, katika ruknu, la fi shuruti, sio katika shuruti. Huku katika Ibn Qasim anasema wa yaktubu al-imamu ba'daha, ay ba'da salati al-kusufi wal khusufi khutbatayn ka khutbati al-jum'ati fil arkani wa shurut. Sawa, huku kasema katika Ibn Qasim fil arkani wa shurut, lakini huku anasema lakini ni sunna hizo. Anasema khutubu wa hiya ka khutbati al-jum'ati, na hiyo sunna khutubu kama khutba ya Ijumaa fil arkani, Katika nguzo, la fi shuruti, sio katika shuruti. Anasema vipi lau zimekusanyikana swala? Sawa, lau zimekusanyikana swala, swala zimekuwa nyingi, swala mfano ya dhuhuri, katika hiyo swala ya dhuhuri kuna swala ya jeneza, katika hiyo ya dhuhuri hiyo hiyo, maana yake zimekusanyikana swala katika muda mmoja. Vile vile kumepatwa na jua, na vile vile kuna watu wanataka kuomba dua ya kunyeshezewa, istisqa. Kwa hiyo hapa nasema idha ijtama'at salawatun, zikusanyikana swala fardhun, swala fardhi, wa janazatun, na swala ya janaza, wa idun, na swala ya idi, wa kusufun, na swala ya kupatwa kwa jua na mwezi, zikusanyikana zote hizi. Lakini hapa itakuwa swala ya kupatwa kwa kusufu shamsi, sio kupatwa kwa mwezi, kwa sababu hapa kuna Eid. Kwa hiyo itakuwa zimepatikana swala fardhun, swala faradhi, wa janaza, na swala ya janaza, wa idun, na swala ya Eid, wa kusufu, na swala ya kupatwa. Fa in dhaqa alwaqtu, basi ikiwa mchache wakati au kidhikika wakati, qudima alfardhu, itatangulizwa ile fardhu, thumma aljanaza, kisha itatangulizwa swala janaza, thumma alidu, kisha itatangulizwa swala ya Eid, thumma alkusufu, kisha itatangulizwa itaswaliwa kusufu. Sawa. Anasema wa in ittasaa alwaqtu, hii ikiwa wakati umekuwa mchache, kwa hiyo itaswaliwa faradhi kwanza, kisha janaza, kisha swala ya Eid, kisha itaswaliwa kusufu, ndio mwisho. Sawa. Anasema wa in ittasaa alwaqtu, ya mwanzo wakati ulikuwa mchache umezikika. Hii anasema in ittasaa alwaqtu, na ukikunjuka wakati, ukiwa wakati mkubwa, kudimatil janazatu, tatangulizwa janaza, thumma alkusufu, kisha tangulizwa kusufu. Sawa. Anasema thumma alfardhu, thumma alfardhu alaini, kisha fardhu aini ambayo tumetangulia kuitaja alfardhu, wal amalu ala taqdimi alfardhi ala janazatin in ittasaa alwaqtu, na vile vile unaweza kutanguliza faradhi juu ya janaza in ittasaa alwaqtu, ukikunjuka wakati.
Sema uzuri ipate kueleweka kwa watu.
Naam.
Ieleze uzuri ieleweke kwa watu hiyo. Kuna watu wanafahamu kwamba kuswali jeneza mwanzo. Sema uzuri ieleze hiyo.
Naam, anasema wal amalu ala taqdimi, na inafanywa kazi ni wal amalu, kufanywa kazi ala taqdimi, juu ya kutanguliza alfardhu, kutanguliza swala fardhi, ala janazatin, juu ya swala janaza. Kwa hiyo kama ilitangulia katika hauli ilitajwa hapa, kuna watu walisema kuwa vipi, kuna watu wanafikiria kuwa haifai kusaliwa swala fardhi kabla ya kumswalia maiti. Sawa, watu wanataka wasaliwe maiti kwanza kisha ndio iswaliwe swala. Lakini kidesturi, wanasema desturi sio sheria.
Desturi
Kidesturi, kuna sheria na kuna kidesturi. Kwa hiyo mtu anaona kidesturi bora tangulize swala ya jeneza kwanza, aswaliwe ile maiti kisha iswaliwe swala fardhi. Hiyo inawezekana kisheria, na inawezekana vile vile kutanguliza swala faradhi kisha ndio akaswaliwa maiti kisheria, sio kidesturi. Kidesturi, ukisema kidesturi chochote tunaweza tukafanya, tunavyotaka kidesturi. Leo tumeinuka leo, desturi zetu ni hivi, tufanye namna desturi tunavyotaka, lakini sheria zikawa haitaki. Lakini kuna muda sheria inataka, na hizo desturi zenu zitaingia humo ndani pia, zimewafikiana na sheria. Ikiwa haikuwafikiana na sheria, tafuata sheria, itaachwa desturi. Kwa hiyo watu usifuate desturi ikaachwa sheria. Watu angalie sheria, tanguliza sheria kisha ndio desturi. Ikiwa imewafikiana sheria na desturi, wallah itafanywa desturi ambayo imewafikiana sheria. Kwa hiyo inafaa kutangulizwa janaza akaswaliwa maiti kisha ikaswaliwa sala fardhi, na vile vile inafaa kutangulizwa sala fardhi kisha akaswaliwa maiti. Anasema waljahru, anasema khutbatani ba'daha kaljum'a, na khutba mbili baadaye kaljum'a, qaddim ala fardhin biwaqtin wasi'a, inatangulizwa hiyo sala istisqa juu ya fardhi, itaswaliwa mwanzo istisqa, eti istisqa itaswaliwa kusufu, kupatwa kwa jua, kupatwa kwa mwezi, swala zake zitaswaliwa mwanzo kisha fardhi, ikiwa wakati upo. Ama ikiwa wakati wa swala haupo, adhuhuri inataka kutoka, alasiri inataka kutoka, itaswaliwa faradhi kisha itaswaliwa hiyo istisqa.
hiyo kala anasema wal amalu, irudie tena hiyo wal amalu.
Wal amalu ala taqdimi,
Hiyo ndio kipengele muhimu ikizungumza hiyo.
naam, anasema wal amalu ala taqdimi alfardhi ala janazatin, na inofanywa kazi yani wal amal, na kufanyia kazi ala taqdimi alfardhi, kutanguliza faradhi, Ala janazatin, juu ya swala ya janaza. Tanguliza sala faradhi kisha isaliwe sala ya janaza.
Endelea mbele.
Naam. Anasema masail mengine ni ijtamaa kusufun wa jum'atun, ikusanyikana
Wakati umebakia kidogo nyuma.
kidogo. Anasema ikusanyikana swala ya kusufu, swala ya kupatwa kwa jua, na ikipatikana ikikutana na swala ya Ijumaa. Anasema fa yusalli al-kusufa awalan, ataswali swala ya kusufu kupatwa kwa jua mwanzo. Thumma yaktubu, kisha anakutubu biniyati khutbati aljumaa, kwa nia ya khutba ya Ijumaa. Sawa, imekutana kupatwa kwa jua na imekutana swala ya Ijumaa. Sawa, itatangulizwa kusufu. Kwa sababu gani itangulizwa kusufu? Kwa sababu baada ya kusufu khutba, lakini Ijumaa kinyume chake, baada ya khutba ndio swala. Kwa hiyo tutangulizwa swala ya kusufu ili akihutubu khutba ya Ijumaa, na ndani anaitia pia khutba ya kusufu, yani darija. Anasema thumma yaktubu biniyati alkhutbati aljumaa, kisha anahutubu kwa nia ya khutba ya Ijumaa, lakini ndio khutba ya nini pia inaingia humo ndani. Anasema thumma yusalli aljumaa, kisha anaswali Ijumaa. Kwa hiyo itakuwa amefanya kitu wakati mmoja, khutba moja ile, lakini ndo baada ya swala inayotakikana salatul kusuf, baada yake swala kisha khutba, kisha Ijumaa khutba kisha swala. Kwa hiyo itakuwa ameswali kusufu kisha ameleta khutba ya Ijumaa biniyati alkhutba aljumaa. Sawa. Kwa hiyo kisha anaswali swala. Wallahu wa rasuluhu a'lam.